Ndugu zangu katika imani, leo malasaf tunakwenda kuzika makaburini. Tukifika makaburini pale utashangaa, huyu anazungumzia mpira, huyu biashara, huyu anachati na mtu fulani, mtu kadha, kana kwamba jambo lile lilowapeleka pale haliwashughulishi wala hawana habari yoyote, kana kwamba wanakwenda kupeleka mzoga pale, hajui nani anayefuata pale. Anasema Imam A'mash, tulikuwa sisi tunapokwenda kuhudhuria, kwenda kuzika jeneza, tunakwenda kuwastiri wenzetu. Tukifika kule, wala nadri man almuazza fiha, ukitazamana sura unashangaa, unaweza kudhani huyu ndio aliyefiwa huyu, hapana, au ni huyu. Kila unayemuona pale ana athari ya uzito wa kutafakari, itakuwaje siku ambayo yeye ndiye amebebwa pale. Anasema la nadri man almuazza fiha, hatujui nani aliyefiwa. Kila unayemtazama uso wake umejaa tafakur. Leo unawakuta watu Waislamu wako makaburini, watu wanazungumzia habari za mipira, mipira, mtu anazungumzia mpira mpaka malaika wanamshangaa, mipira pale, na unaona kaburi liko pale. Anasema A'mash, wala nadri man almuazza fiha likathrati albaqin, watu wadondokwa na machozi, mtu analia hali ile. Anasema innama buqahum ala anfusihim, hawamlilii huyo ambaye aliyekuwa amekufa wanakwenda kumzika pale, wala hawana habari hiyo juu ya yule. Wanajua yule ameshapita marahil tatu. Kwanza, mtu yule ameshaonja kilevi cha mauti. Mbili, kauona uso wa malakul maut. Tatu, maisha ya barzakh. Anasema innama buqahum la ala innama buqahum ala anfusihim, walikuwa wanalia kwa sababu ya nafsi zao, la ala almaiti, sio kwa sababu ya mauti ya maiti ile. Ndugu yangu, hivi wewe unapoona safari hiyo katika makaburi, kitu gani kinakuchukua? Jambo la mwanzo unafikiria nini katika makaburi, mpaka ufike mahala uanze kuchati katika makaburi? Wengine wazungumzie biashara za riba pale makaburini, wengine vijana wachati katika mambo ya haramu pale makaburini, ambapo waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa hakuna sehemu wanaogopa inawatisha kama makaburini. Wa kwanza tuchukue kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Imamu Ahmad min hadithi al-Bara ibn Azib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Bara ibn Azib katika hadithi hii, ndugu zangu katika imani, ebu zingatia ikiwa hii ni hali ambayo ilimpata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bara, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janazatin rajulun min al-ansar, tulikuwa sisi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tumekwenda kumzika mmoja katika maansar wenyeji wa Madina. Fajalasa Rasulullah sallam ala shafiri alqabr, Mtume akaenda kuketi pembeni kule, pembeni ya kaburi. Hakukaa kaburini, kukaa juu ya kaburi haram, kaketi pembeni kule. Wakati watu wanazika pale, Bara na masahaba wanamwangalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fabaka hatta balla farah, Mtume analia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye kipenzi cha Allah, maasum, hana dhambi, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Allah alishamsamea madhambi yake yote yaliyopita yajayo. Yeye ni maasum, hana dhambi. Anaona jeneza anavyochukuliwa mwanadamu, sahaba wake, mwili ule unachukuliwa, anaingizwa ndani ya mwanandani. Mtume analia, machozi yanatoka yanadondoka kwenye ardhi, yanaonyesha athari katika ardhi. Anawageukia masahaba, anawageukia masahaba zake, anawaambia ya ikhwani, enyi ndugu zangu, enyi ndugu zangu, limithli hadha, Mfano wa ndugu yetu huyu, huyu ndugu yetu huyu, faiduhu, jiandaeni, anzeni kujiandaa. Wakati huu ni mgumu, wakati huu ni mzito. Anayesema haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko makaburini, hujali, hushtuki, unaona pale kuta, unaona miti, unaona ardhi juu, kumbe ndani ya kaburi kuna maisha mengine.